Nje tena jamani.
Mke wangu mimi nilikwambia toka jana mimi kwamba mimi siko vizuri, naumwa. Leo naumwa kichwa.
Sasa kama unaumwa mimi hapa hospitali?
Ah, sio hospitali, mimi kwa natakiwa nimtoke nje hivi nipungwe na upepo. Maana mimi siku zingine nikiwaga siumwi nafanya kazi zote hizo.
Ah, ulipopungua na upepo umepona?
Sijapona sasa, si toka jana nimekwambia ninunulie panado basi ninywe hata
Ila nikununulia panado wewe si ndo mwanaume?
Sawa mimi mwanaume lakini sasa
Yaani mimi tena niende kazini, nikutafutie kula, kila kitu nikufanyie mimi. Uona kama unaweza mwenzangu?
mimi kazi zingine hizo naweza, na kufulia, napika, naosha vyombo.
Ah, kapike basi, tusibishane. Kapike.
Ah, bwana nawe mke wangu nataka kuzidi sasa.
Subiri hapo panga kote pochi.
Uniletee.
Nikakuletea nanili uende sokoni.
Ah, niende sokoni najua kali tena hili.
Wewe, mimi sitaki nanili hapa.
Ah.
Ila kuota kikapu sokoni nakwenda kanona panado huko.
Ah, so fresh bwana, mnaninyanyasa.
Itakuwa fresh tu.
Ah. Wanawake wengine, mtu umemuoa lakini mimi ndo kama nimeolewa.
Ndio itajulikana kama umenioa umenitumia. Hapa ndio uende sokoni.
Ah, leta sasa niende.
Ndio nenda.
Tulia sasa niende. Unataka nini na nini? Toa kabisa ratiba saa hizi mimi nijue na.
Bwana yeye achia mimi naenda sokoni nini?
Sasa mbona ueleweki?
Jamani si unaumwa sasa utaendaje sokoni huku unaumwa?
Unataka niende sokoni au mimi naumwa?
Wewe mimi nimekutuma uende sokoni. Wewe si mimi na bwana wewe vipi?
Mwacha masiala yako tulia.
Yaani toka saa 3 tunagombana nawe kwenda sokoni vipi? Wewe si msema unaumwa? Au anataka useme kuliko
Tuna binadamu tumeumbiwa kusahau. Hey! Ha!
Baba.
Hey, ndaga mwe.
Ndio baba.
Hey!
Utu masiku.
Nzuri tununu.
Zununu. Wewe huko kwani kusahau, umeanza kusahau Kinyakyusa wewe?
Nishaanza kusahau siku nyingi.
Ndugu yangu.
Sawa, sisi tuliondoka bado wadogo wadogo.
Hey, ila sasa bado unazidi kuwa mrefu, mbona mimi naanza kudidimia?
Ana wewe unadidimia.
Nisije nikafanana na mkeo. Wifi.
Oh, umeshaanza kumsema wifi yako.
Hey, jama siku dada. Sasa siku nyingi. Hey, nyie.
Salama. Wifi umekuwa. Kakako ni mbishi, ni mbishi hatari. Maana hapo alipo anaumwa, anang'ang'ania aende sokoni, anang'ang'ania aoshe vyombo, anang'ang'ania afue. Yaani, mimi sasa nishachoka. Hapo unavyoona hapa, toka saa 4 tunabishana kwenda sokoni. Mimi naenda sokoni, leta niende mimi. Mimi naenda sokoni, leta niende mimi. Hata sielewi nimpendaje ndugu yenu.
Mke wangu mimi ndo nilisema kwamba nioshe, nifue nguo, niende sokoni. Wewe si ulikuwa unanilazimisha saizi niende sokoni?
Jamani. Sasa wewe si unaumwa, mimi nakutumaje jamani?
Ah, na wivu wenu wa mapenzi. Hebu mimi nipokeage mabegi mimi ndo muendelee kugombana.
Haya, tupo dada, ukae hapo nje, ngoja niliweke.
Ngoja nipunge hewa.
Tulia wewe, nilipeleke mwenyewe. Unisubiri hapo nije niende sokoni sasa.
Yaani safari ilikuwa ndefu wifi, asikwambie mtu. Kule nyumbani kwanza nilivyoondoka nilisindikizwa na watu 8. Hey, hey, kila mtu alikuwa anatamani kuona ninavyopanda kwenye basi ya Rungwe. Sio mchezo.
Dada, naona uko na wifi yako bwana.
Ha. Kaka. Sasa safari ya wapi?
Natakiwa niende kazini mara moja. Sasa nataka nioge haraka haraka kwanza.
Unaenda kuoga bila?
Ah, maji sisi hapa mjini dada tunachotaga hapo nyuma tu alafu tunaingia tunaoga.
Unasema nini?
Mbona umeshangaa sana?
Bombani, maji.
Naenda kuchota maji haraka afu naoga hapo.
Huu ngapi ni kama usiku. Sasa ulioa kwa ajili ya kazi gani?
Ni mbishi. Hapa mbona mimi nafanya kazi zote,
Fukuza.
nakanda mandazi mimi hizo kazi nafanya, na tengeneza chapati, nafua nguo, na deki, naosha vyombo, namfulia nguo zake zote. Sasa kuchota maji tu kweli dada inishinde? Ye mwenyewe hapo alipo anaagiza dada.
Kwa hiyo kazi yako hivi ni nini? Mwanaume anajichotea maji ya kuoga? Kwani ndio ulivyofundishwa? He, mwiko. Mwiko.
Jibu sasa.
Ndio amekufunda kwenu kwamba kana mwanaume ajichotee mwenyewe maji ya kuoga. Ah, ndio napata picha. Kwa hiyo ndio ulikuwa unampeleka mpaka sokoni akanunue vitu.
Mimi si nilikwambia nikaonekana mbaya.
Usikute anafua mpaka nguo zako za ndani wewe. Usikute anafua mpaka nguo zako za ndani wewe dada. Mama kukosea nije niangalie hii ndoa, maana hana imani nayo hata kidogo. We dada, si ushukuru Mungu hata amekuhurumia huyu. Ungepata wapi mwanaume kama huyu? Sema kweli, ungepata wapi mwanaume kama huyu?
Eh?
Yaani wewe kumnyanyasa ndugu yangu mimi? Ajichotea maji ya kuoga. Upo unafanya kazi gani?
Maji ya kuoga dada mpaka kufua nafua, kupika napika. Mimi nashinda nyumbani sifanyi kazi. Ndio maana hata hela nyumbani situmi. Niko busy nakanda maandazi, nakanda chapati, namtengenezea huyu.
Hey!
Ye kazi yake kuzunguka na kuja kupelekewa moto. Basi. Na mpaka akijisikia.
Awe nawe wamekutengeneza. Wamekutengeneza baba. Wamekutengeneza. Smart, wamekutengeneza. Haukuwa hivyo, mimi ninayekujua wewe, mimi ninayekujua wewe. Wewe kujichotea maji, kukanda maandazi wewe.
Mwiko.
Asijatengenezwa tu, ni ubishi. Sasa mtu kama ni mbishi unamfanyaje?
Timu aende kwao, ana kazi gani? Timu we, mimi sitaki masiara. Tunaanza sheria hapa hapa. Achia ndoo.
Kwa mara ya mwisho leo.
Achia ndoo, achia ndoo. Sitaki.
Baada utaniletea matatizo baadaye.
Pelekesha. We kaa pembeni. Hii ligi ni ya kwangu, sio yako. Rudi ndani. Rudi ndani, atakuita mwenyewe tena atakuja kukuita kistaarabu. Rudi ndani.
Wewe nitapika.
Naanza sheria, dada. Sheria ndio inaanza. Huyu ni mwanaume wa kwako, ulilazimishwa. Wewe unajiangalia kimo chako na kimo chake vinaendana. Na manga po nikuulizage tu kwamba huo ni alikuhurumia. Alikuhurumia wewe. Alafu tena nikwambie tu kweli, wazee wangu hawajakuona wewe kwamba yeye ameoa kienyeji. Mama yangu mimi angekuona wewe kusema angeruhusu wewe na kaka yangu. Sikorori. Kwanza rangi yako haviendani na yeye, wewe ni mweusi firikiti kama mkaa. Kimo chako na yeye tofauti. Wewe si unamwangalia hivi. Si unaangalia hivi. Sema kweli hajakuhurumia. Hasa pamoja kukuhurumia, mbona wewe umuhurumii, unamtesa ndugu yangu? Akachote maji bombani akaoge. Ndio napata majibu hata sokoni wewe ndio unamwagizaga wewe. Sasa ndugu yangu nakwambia mimi niko hapa. Niko hapa. Ngoja sana leo tena na Kiara. Ngoramba kwa Kiara. Wewe dada usinipe makosa mimi ya laana. Nasema anza sasa hivi. Kachote maji mume aoge. Akitoka kuoga chakula mezani kiwe tayari. Huyo ngoja bisa rahisi. Sasa hivi. Sasa hivi. Kipimba ke. Wa dada, na ufupi huo ungekuwa unamhurumia mwenzio ukakuchagua akakuhurumia. Se hawajiangalii, hawajiangalii. Alafu mama akisikia haya mambo atasimwambia, atazimia, atakufa pressure, ugonjwa wa moyo. Se.
Yaani unajua mwanangu, mke wangu ni kichwa ngumu. Lakini saizi kapambana na kichwa chenzi. Yaani toka sister kafika pale kanyoka hivi. Mimi ndo nimekuwa mwanaume saizi naongea kauli mwenyewe.
Umeanza kuona wanaume tunabaki wachache. Umeona?
Kwa hiyo wewe mpaka dadako aje ndo akutetee. Alafu kimwanamke chenyewe kifupi, unashindwa kukipiga makofi kile.
Yaani unajua sio kunitetea wala nini. Mimi mwenyewe najiweza. Sema tu ni zile huruma, alafu huruma zikipitiliza unakuta unafanya tu kazi zote.
Sikia, tunaongea wanaume hapa. Maswala ya kupigwa nyumbani kwake, sijui dada yake kaja kumtetea.
Ni huko.
Hayo wewe unaongea nao wewe na wao. Sisi hapa tuna mishe zetu za kiume. Mwanangu, hivi pale posta kiatu naweza nikapata kwa bei gani?
Alafu ngoja nimalizie. Mimi sifagilii mapenzi.
Ya, huo ndo wanaume sasa.
Mi ni gentleman, nimenyooka yani.
Uko straight.
Sasa
Nikitaka show naenda nanunua show, imeisha.
Ya.
sema mi nataka na mimi niwe gentleman sasa. Kwanza sister akiondoka saizi namkazia.
Yaani huwezi kuwa
Nakuwa mwanaume na kaza.
Yaani hizo story ukishamshirikisha sister, tayari hizo story hauwezi kuongea na sisi.
gentleman, huwezi kuwa gentleman una nani? Yaani ukishamshirikisha sister yako, ujue na wewe ni sister mvaa suruali.
Sasa na wao wameanza kunitukana, lakini mimi sister hata asipoondoka mimi nakaza sasa hivi. Mimi mwenyewe saizi sifagilii mapenzi, sifagilii mke.
Ah.
Watuongelee mambo yako haya.
Oya, viatu Kariakoo posta pale bei gani?
Viatu vya bei za kawaida ukiwa na 20,000 wapata raba kali.
Ya kwenda lakini.
Ya kwenda. Achana wewe, usiongelee mambo ya wana.
Na hiyo raba ya kumtosha mke wangu.
Unaona mambo yake sasa huyo.
Yaani yule mwanamke amekufanyaje?
Yaani huwezi kuongea bila kumtaja yeye.
Sasa yule mwanamke wako mwenyewe yuko kama raba, anavaje raba hii?
Yaani labda yeye imevaliwa kwenye laba.
Mimi nimeuliza kwa wema tu afu mna
Haya, sisi tumekujibu kwa sepetu.
Mimi nakujibu kwa Diamond.
Haya.
Si alishamla wema.
Hehe, dada.
We.
Tumekaa muda mrefu.
Kumekucha, mimi ngoja niende.
Gari za Mbeya hapa tukisema tukunani tukutoe kwa mguu hautawahi. Lakini nahisi utachelewa magari ya Mbeya.
Baba, yaani sasa ngoja niwaambieni, niwaibie siri. Siri nayowaibia niliwaficha. Mimi niondoke Dar es Salaam bila kwenda kwa Soma. Lazima nimfuate Soma nimuone.
Unaenda kwa Soma?
Lazima niende.
Sasa ukienda pale kwa Soma msalimie, mimi nina siku nyingi sijaenda Gongo la Mboto ndugu yangu.
Tatizo ni kwamba siku hizi tunasalimiana tukionana kwenye misiba ama kwenye sherehe.
Ama kwenye sherehe.
Ndio kilichobaki. Sasa unaona nini tutafanyaje sasa?
Kweli? Sasa hapa Dar es Salaam ukienda kwa mwenzako ukakuta amepika ka ugali anakutolea macho. Sio kama Mbeya, ukifika mtu kakata lindizi amekuchemshia na supu, umekula.
Mboga za majani zimejaa, kuku wa kienyeji.
Mboga za majani, maparachichi, kuku wa kienyeji.
Maparachichi ndio usiseme, ukigeuka nyuma hapo unaokota kama unavyotaka.
Ndizi.
Likioza unalalamika, lakini kumbe mengine yako ndani. Yaani ni mboto.
Ah, yani sema sasa kamsalimie sana mama.
Baba. Nitamsalimia.
Kamwambie mwanae nipo, nitakuja, yani mi tutakuja kuonana tu.
Haina shida baba. Mimi naondoka.
Lakini mwaka huu itabidi nije nyumbani.
Naondoka lakini inabidi uje. Ila nawaachia amani. Amani niliyoiacha ibaki kuendelea. Si ndio hii?
Mimi mwenyewe nitaidumisha dada.
Kwa kweli.
Haya. Safari njema.
Baba.
Sister huyo.
Wewe.
Ah. Vipi?
Eti sister dada, wewe.
Sister nini? Wewe unataka kunifanyia nini?
Tena usinikoromee.
Unataka kusemaje?
Tena usinikoromee. Sawa? Hebu kwanza kaa. Kwanza kushindana mimi wewe.
Ah, nisamee basi.
Alivyokuwa nikusamee nini alivyokuwa dadako dada. Mimi naenda kuchotaga maji. Mimi nakanda ngano, mimi nakanda chapati, mimi nafanya kazi zote. Wanakafanya nani? Mtafute boy ya kufanya kazi.
Ah, yani ile ilikuwa ni maelezo tu ambayo anatakiwa
Kwa hiyo dadako kumshtakia ndo nani? Hapa sasa nakaa na dadako, nakaa na wewe.
na wewe.
Nakaa na mimi. Ah, mtu dadako sala yako komboe.
Ah,
Hivi kwani wewe nikuulize kwanza kijana mzuri?
sio mume tena.
Wewe tena ingopo mume simu kwa unaongea kwa dadako vile. Si! Alafu dadako tena na mimi. Yaani wewe, sasa sijui ukaenda kumwambia mamako. Kana mamako umenioe.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, yani unajua dadangu.
Unashangaa dadako vikopa anaongea uko umzuii.
Yaani dadangu kumzuia pale nisingeweza sababu yule ana mdomo wewe.
Yaani watu kama ni.
Nisamee mke wangu japo.
Yaani hili mimi nitaliua hili. Ah, mimi sasa dadako sasa hivi akusaidie.
Nimwite wa nini?
Hapo sikia nakwambia. Yaani wewe, yaani mimi naongea na wewe unaongea, dadako akija anaongea.
Unadhani
Hapa kwenu kwangu.
kwako?
Kwangu eh?
Eh.
Dadako ulimwambia kwamba hii nyumba yangu.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa dada anatupazaje.
Ulikuwa unashangaa dadako alikuwa wewe. Wewe. Dadako alikuwa wewe.
Yaani mimi mwenyewe simuelewi, alafu kaja kukushtukiza. Mimi wageni wa kushtukiza siwapendaji.
Akushtukiza eti dada, afadhali nimekuja mkombozi. Anamwambia sasa kukomboe. Alafu sikia nikwambie.
Yaani kama ulikuwa hujanisoma, mimi mwenyewe nilikuwa simsupport.
Wewe. Wewe ulikuwa msapoti wapi? Sikia nikwambie. Dadako kaja kule ndani, sikalala kule chumba kile. Mama akafanya usafi kuanzia juu mpaka chini. Utoe vitanda vile, ufue mashuka, godoro langu lianike au waweza lichome moto.
Yeah.
Maana simameni vizuri dadako, labda atakuwa katoka na wadudu huko kijijini kwenu. Kaoshe vyombo, afu kelele.
Kweli, kweli kabisa.
Kaoshe vyombo, kapige deki, afu kanitie ule mpaka rangi ule, aje nibandike kucha zangu dakika 2. Kafanya kwanza uona kumwambia nani?
Sasa nianze na lipi?
Yaani ukianza na rangi vyombo nataka viwe visafi, ukianza vyombo nataka kucha zangu ziwe zimebandikwa.
Ah.
Kwa hiyo chagua wewe, nakaa chini.
Ah.
Yaani nikifumba nikifumbua, kucha zangu nataka zibandikwe na vyombo viwe vimeoshwa. Umeelewa vizuri? Kazi zote wewe si mkeo.
Ndio mke wangu.
Angupa dadako alikuwa hapa alivyokuwa anaongea vile dadako ungopo unasema kama mimi mke wangu, sisi ndio mahaba yetu hivyo hivyo. Sio je mazakima unaona kama mimi nakunyanyasa, unakula kula bure kazi zenyewe huwa. Haya nyanyuka kwanza.